Waje inakuwa safi tu. Ndo maana yake. Unaambiwa hivi, mlango akiufungua Mungu binadamu hawezi kuuziba hata siku moja.
Wape vichambo.
Ndo maana yake. Mungu akishaamua kukupa lako lazima Mungu anaweza kukulipangua lolote lile. Simba walisema sisi hatutapata ubingwa miaka 10, lakini Mungu yupo na sisi pamoja, umeona? Na binadamu angekuwa anatoa riziki tusingepata. Umeona? Lakini Mungu ndo anayetoa riziki kwa kila mja.
Usiukalia wewe.
Atulii kwa sababu unaambia biashara ni asubuhi, jioni mahesabu. Umeona? Na hizo ndo salamu za Simba. Unaambia sisi tunaitwa usiompenda kaja. Ndo maana yake.
Kuja nyumba gani nyinyi?
Na sisi tumekuja nyumba gani? Tumekuja hapa kunaitwa machinjioni kwa William Benjamin Mkapa.
Mnachinja nani hapa?
Tunamchinja ni yoyote tu atakayekuja mbele yetu. Ndo maana yake. Unaambiwa hivi, riziki mafungu 7.
La 8.
La 8 tunachukua. Ndo maana yake. Yaani nyota njema huonekana asubuhi na jioni mahesabu, na mvua ikinyesha dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo yani dalili tumeshaziona kwamba tunaelekea kuchukua ubingwa. Na hii Yanga sasa hivi sio kama ile ya kipindi kile. Yanga hii kama kina John Tegeta. Yaani Mayele atawapa shida sana na Simba watapata shida sana. Ndo maana yake.
Hii raha nani anakupa maana?
Ila anatupa Mayele na wachezaji wote walisema tumechukua kata viuno, lakini viuno ndo Mbola Solo anakuja kuwachezea hapa uwanjani.
Hebu tangaza goli la Mayele.
Goli la Mayele. Mayele! Weka ujazo makambo, mtoto ya ng'ombe baba ya mtu. Usiompenda kaja. Hii ndo Yanga ya zamani ya kina John Tegeta. Na tunaambia ni Simba hizo ndo salamu. Tutakutana mwezi wa 12. Hiyo ndo habari ya mjini. Hizo ndo salamu.
Tano lakini
hawezi hata akitupiga 5. Yaani si hata tufungwe magoli 200 timu hatuwai.
Hivi hivi.
Unaambia wenyewe walituambia mbovu, lakini unaambiwa hivi sasa hivi tumegangamala. Tutafia uwanjani na watoto wetu. Tunalogwa. Wewe kama unalogwa ukiona hivyo wewe mchawi. Umeona? Utamjuaje mwenzio kama mchawi na wewe ulogi?
Kwa hiyo unakubali wewe unaloga?
Wenyewe wanaloga, si hatulogi, sisi tunamtegemea Mungu. Na binadamu akilipanga na angekuwa anatoa riziki yeye, basi sisi tusingepata Yanga. Lakini tunamwamini Mwenyezi Mungu, ipo siku na sisi atatupa.
Simba mtamfunga ngapi safari hii?
Safari tunampiga hata 3. Yaani za kwanza kabisa nyepesi 3. Tutakuwa tumemaliza biashara. Hizo anatia Mayele, Makambo anaweka ujazo, wengine wanamalizia, wanacheza na nyavu. Inakuwa Kisinda. Yaani kaondoka Kisinda, tumeweka kitu ndani ya box.
Piga kelele kwa Yanga yake. Yaani Yanga la naipenda Yanga kuliko maisha yangu. Yaani ukisema msosi
na babangu mzazi. Naipenda Yanga kama babangu mzazi na mamangu mzazi.
Wewe ulianza kuipenda Yanga lini?
Nimeanza kuipenda Yanga nikiwa na miaka 6. Ndo maana yake mpaka sasa hivi na miaka 49. Umeona? Nazeekea kuni Yanga. Nishasafiri na Yanga, nishaenda Nigeria, nishaenda Uturuki, nishaenda Botswana. Kwa hiyo nishaona mafanikio ya Yanga. Maana yake. Na nilikuwa sijui kutembea, nimetembea mji kwa sababu ya Yanga.
Waambie.
Enzi za Manji, enzi za Manji.
Waambie.
Oh, mkamateni, mkamateni anauza madawa ya kulevya. Yaani yule alikuwa anawapa shida sana, ndio maana alikuwa wanamchukia. Na Manji kaondoka, Yanga inapeta tu kama siku zote.
Dada, siku hizo unajua tunacheza pira gani? Tunacheza pira kambale. Pira kambale ukigusa tu inateleza, ukigusa tu inateleza. Pira kambale ndio tunacheza.
Anawapa shida sana Mayele.
Hebu tuambie Mayele anafanyaje?
Mayele anacheza pira kambale akifanya hivi pa.
Anadonoa.
Hapa anamaliza, hapa anafanyia hivi. Napiga.
Tunatoa ushauri kwa watu wa Simba.
Kwa uchubli chubli.
Yanga wanafungua chuo cha kutafuta wachezaji, chuo kikuu. Simba hawajui kutafuta wachezaji siku zote. Mimi nawaomba wa benchi la ufundi wa Simba, tunafungua chuo cha kutafuta wachezaji. Haiwezekani umuze Nixon umchukue Banda, alafu huyo Nixon tumemchukua sisi hapa, tulikuwa tunamhitaji kutokana hatukuwa na fedha, mkamchukua Nixon na nani na Chama. Sasa hivi Simba tunafungua darasa benchi la ufundi, kwa sababu kutafuta wachezaji hamjui, wachezaji wenyewe wameshazeeka sasa hivi.
Kaka, unajua kwa nini wamemtafuta Banda? Banda sio wamemtafuta ile Banda, ukishamfunga Simba na wanamfungia kwenye banda, ndio maana kalitafuta wakaliweka wewe.
Sasa mimi nawaambia hivi, yani uangalie kwa sababu wachezaji waliocheza naye John Bocco wamestaafu, Cannavaro kastaafu, haya huyu nani huyu Nyonzi makastaafu, Mafisango kafa. Yani wachezaji washazeeka wamefungua maduka. Mimi nawashauri akina Onyango, jamani mpira hata mkadanganya umri, muache mpira, mfungue biashara zingine, muache vijana wacheze.
Ndio.
Sasa mpira umecheza wazee kila wakati wazee. Mechi ya kwanza tuta, mechi ya pili kadi nyekundu, mechi ya tatu tuta, mechi ya nne kadi. Huu mpira jamani, tunalazimisha kucheza mpira watu shakata lingi ya nini?
Bamia
Walime bamia, wafungue biashara zingine, waje. Mimi unajua napenda mpira, napenda kuangalia mpira aina zote. Wa Simba naangalia. Sasa nikaangalia mpira wa Simba alivyocheza mara tuta, natoka la kasirika kama nilikuwa nakunywa bia na mwaga. Kwa sababu mpira mbovu.
Yaani
Haya.
Mzee wa Mikito Nunu.